Kwema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza unaongea na katibu wa kamati ya usalama wa kijio cha Mwembe Simba eneo la Mwembe Makumbi. Mpaka sasa hapa unavyoona hapa Jumanne Mlilo hapa anakutambua we kama uko hapa. OCD wa Chang'ombe anakutambua kama wewe uko hapa. Polisi kata anakutambua wewe uko kama hapa. Huwezi kufanywa vurugu za aina yote na mtu wa aina yoyote.
Simba nguvu moja.
Simba nguvu moja na ni mwendo wa matamko tu.
Tuanze hapa kwenye kauli ya Mguto ambao alisema imagine Simba na Yanga wanashushwa daraja au wanakuwa hawapo. Mpira wetu unaenda wapi? Kana kwamba hawa wawili kwa kauli ya Mguto kuwa ndio ni siasa ya mpira wetu.
Tatizo wamevilewa hivi vilabu, umeelewa? Kama sheria ya kushusha daraja ilikuwepo, itakaa ingefanywa kazi toka zamani, umeelewa? Na hiyo hata kauli anayozungumzia nani Mguto, kuna watu wengine ambao bado hawatambui anazungumza kwa kauli gani. Mguto anazungumza kauli ya ile kipindi kile walikubaliana Yanga na klabu ya Simba kwamba kuna pendekezo limetolewa na mwenye nchi anataka kuja kushuhudia mechi ile tarehe 21 ile mwaka juzi sijui iliahirishwa, kwamba anahitaji kuja kushuhudia mechi. Na kipindi kile kumbuka, kulikuwa kuna uzinduzi wa kitabu cha Mzee Ruksa. Na kumbukumbu hiyo. Na watu wengine wakumbuke, sio kupiga piga kelele tu kwenye media, kwamba siku ile mheshimiwa alienda kuzindua kitabu cha Mzee Ruksa, lakini aliomba kwamba jamani, baadaye hii mechi isogezwe hata saa moja niwepo na mimi na nini nikashuhudie mpira, umeelewa? Waliitwa viongozi wote wa hizi klabu mbili, wote waliitwa. Jamani, kuna ombi hapa yani tulifanyika, anambia haina matatizo. Simba kwa sababu ndio maana nasema Simba ndio role model wa mpira Tanzania hapa, umeelewa? Alifuata taratibu akaenda nani, akaenda uwanjani.
Akasikiliza matako.
Alienda uwanjani hiyo saa 1. Hawa ndugu zetu wamepeleka gari saa 11. Sasa angalia, ni vitu viwili tofauti, umeelewa? Mmekaa na bodi ya ligi, mmekubaliana mechi inasogeza saa mpaka saa 1. Kama kukataa itakiwa mkatae kule kule, bwana, hii haiwezekani, tutapeleka timu. Lakini mmekubali, mmeondoka kwa kukubali. Mwisho wa siku mnakwenda uwanjani saa 11, umeelewa? Simba wanaingiza gari saa 12, hawa jamaa wanakimbia mbio, wanaondoka.
Wanaondoka.
Baada ya kuondoka sasa angalia kosa alilofanya hawa bodi ya ligi, na ndio maana bodi ya ligi inapata shida, kwa sababu kipindi kile Simba ameshaingia pale, walikaguliwa.
Kumbe Simba alikaguliwa.
Kamishna mchezo yupo pale, watu wa usalama wako pale, watu mashabiki wamejazana wako pale, umeelewa? Mambo ya ulinzi na usalama yako pale. Lakini Almas Kasongo huyu ambaye ndio yani mambo anamgeukia, aliweza kuzuia, umesia, wale watu wasiingie tena uwanjani, umesia, wakati watu wameshafika sehemu ya tukio, mechi ikawa imeota mbao, umeelewa? Sasa kwa kauli kama ile pale inatakiwa mtu kama, umeelewa, kanuni zingeweza kufanya kazi zile zile. Alafu kuna watu wachambuzi, mimi hapa kupitia maiki yako hii nataka niwajumuishe wachambuzi wote katika media zote ambazo nimewasikiliza sana uchambuzi wao.
Wewe wajumuishe.
Bado hawajitambui kwenye uchambuzi wao. Mimi napata shaka wamesomea wapi kwenye uchambuzi wao. Kwa sababu barua ya Simba imejitosheleza, yule binti kasoma yule jamani. Tumpe maua yake, yule binti kasoma. Ile barua ya Simba imejitosheleza kwamba sisi kulingana na upumbavu tuliofanywa, uhuni tuliofanywa, kwa sababu ile katishwa mpaka yuko ndani.
Madamu.
Sasa
Aweke ndani na nani?
yani yule kashatishiwa mpaka watu wale bwana kamata ika ndani huyu hapo. Unaona sisi hatuna nani, hatuna habari hizo hapa sisi. Umeelewa?
Upande gani wanataka aweke ndani?
Hawa watu wa vurugu hao, umeelewa? Na ndio maana hii ndakuja mpaka kwa Engineer Hersi ambaye anajitea na yeye mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, kwamba hata hiyo nafasi hiyo kwanza haimfai, hana uwezo. Kama anashinda kuiongoza tu klabu ya Yanga kwenda katika matukio muhimu, anaweza kutuongoza sisi hapa.
Msimamo, wameweka msimamo.
Na nisikilize kitu kimoja, ndio nakuja mpaka kwenye matukio, kwa sababu bado nalisubiria hata tukio la baraza la wanawake wa Yanga, nao sijajua tamko lao watakuja na lini.
Baraza la wanawake tena.
La Yanga si wapo na mabaraza. Baraza la wazee limetoa tamko. Kuna baraza na nalisubiri baraza la wadhamini watakapokuja, naomba niletee maiki sasa ndio niufumue mpira Tanzania nijue. Wakiingia wadhamini, bodi ya wadhamini ya Yanga kutoa matamko yao, tutajua sasa nyuma kichaka tuko tunamtafuta ambaye anaharibu mpira Tanzania ndio huyu hapa.
Kashapatikana.
Na tunaweza tukamuomba hata Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ajaribu kuangalia, kwa sababu kuna watu wananyadhifa pale, umeelewa? Ajaribu kuweka pembeni, washughulike na masuala ya mpira, serikali yake iendelee mbele.
Ila kauli zile zinawauma sana. Na Wallace Karia, kuna baadhi ya watu wanasema hakupaswa kuongea kauli kama zile, maanake Young Africans ni klabu kubwa.
Unajua watu wanashinda kuelewa. Unavyoigusa bodi ya ligi, Mwenyekiti wake wa bodi ya ligi Steven Mguto anakuwa automatic kwa kanuni za TFF au kwa katiba ya TFF anakuwa ni makamu wa pili wa rais. Kuna makamu wa kwanza wa rais ambaye Athmani Nyamlani waje na nani rafiki yangu, umeelewa? Mguto anakuwa na makamu wa pili wa rais kwa sababu katoka kwenye bodi, yani katoka kwenye bodi ya nani? Bodi ya ligi ambayo ndio vilabu, lazima naye awakilishe TFF katika mkutano mkuu, umeelewa? Anakuwa ni makamu wa pili wa rais ili watu walielewe, umeelewa? Sasa unavyoiataki bodi ya ligi kusema kama wajiuzulu, ina maana umeshaigusa TFF moja kwa moja. Kwa hiyo Wallace Karia alichosema yeye kwanza yani mimi nilikuwa najua kama Yanga wana viongozi weledi, lakini sasa unapata mashaka, umeelewa? Kwa sababu ni kauli moja yeye kazungumzia kwamba kuhusiana na miaka yake minne, kazungumzia kama ameifedha sana nani klabu ya Yanga na automatic ipo sahihi.
Huo si ndio uweledi wa Young Africans kuangalia kuna zile kauli za rais?
Ilitakiwa kwanza waje na hoja mezani. Hata mzungu mweusi anaozungumza ilitakiwa waje na hoja mezani. Kwanza aanze kuchambua kipengele kimoja baada ya kingine, ndio afike hatua kama katukanwa, kama viongozi wake wametukanwa, umeelewa? Tuje kwenye mwisho. Angeanza na kauli, kwa nini Wallace Karia akasema kaibeba klabu ya Yanga? Mimi ningemwona mtu wa maana, ningeona viongozi wa Yanga wa maana. Kwa sababu ukija Wallace Karia, hata sisi tulikuwa tunampiga kelele anabeba gunia la misumari hilo litamtoboa tu mwili, umeelewa?
Ameshaanza kumtoboa.
Wewe ameshaanza kumtoboa. Tulikuwa tunamwambia vipi Wallace Karia? Kisheria za FIFA uwekezaji wa GSM kuwekeza timu hizo nane hizo, umeelewa? Kwa sababu Wallace Karia alikubali uwekezaji wa yani huyu nani huyu GSM aingie aidhamini ligi, wakati anajua GSM maji ya kunywa, chakula cha mchana, uwanja wa mazoezi, kila kitu wa Yanga inamtegemea yeye, umesikia? Yeye ndio analipa hela, umeelewa mpaka hapo? Tumekubali mpaka hapo? Umeelewa? Na yeye kuna kauli alitoa hata huyo engineer Hersi, watu wanaangalia jamani. Kuna mwaka amekosa ubingwa kwanza alivyoingia yeye kwanza kama kuwa ana engineer mambo yote kusajili kila kitu. Alitoa kauli kabisa, vyombo vya habari vyote vilikuwepo. Akasemaje? Tukikosa ubingwa mwaka huu niulizeni mimi, asiulize mtu aina yote. Kauli ilikuwepo haijakuwepo? Ilikuwepo haijakuwepo? Ilikuwepo. Baada ya kumalizika pale Yanga amekosa kuwa mabingwa pale. Ili GSM waingie pale, likaja tamko ambalo hata mimi nakutuma hata wewe pele. Peleka maiki yako kachunguze kauli alitoa nani, afu tukija hapa tutajadili kwa ujumla wake.
Tamko gani hilo?
Tamko lilikuja kwamba TFF na klabu ya Yanga hawana maelewano, kuna ugomvi. Wakae, ikatolewa amri, imetoa tamko ikaja na amri. Umeelewa?
Nyuma yake kuna
Nyuma ikaja yeye kwamba wakae Yanga, wakae TFF, umeelewa, na serikali walijadili hili hapa. Kwa sisi tunaojua mpira, kwa sisi tunaoangalia sheria za FIFA, pale ilikuwa tayari kimakosa, lakini wadau hawajazungumza. Wadau ndio mabadiliko yanatokea ya leo.
kapozesha.
Wakapozisha kwa sababu nini? Hauwezi, yani hawa FIFA wameiondoa serikali kwenye masuala ya mpira. Hata huyu mkuu wa mkoa wa Mwanza anapoingilia masuala ya mpira bado anaichafua tasnia ya mpira, umeelewa? Hata hawa wajumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga, kuwa wengine baadhi ya mawaziri kabisa kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado wanaichafua tasnia ya mpira.
Inabidi ijitegemee yenyewe.
Yaani jitegemeje? Na kuuliza swali, klabu ya Simba, hebu waziri gani unamtambua wewe ameshafikia hatua kuwa kama yuko katika uongozi wa klabu ya Simba?
Mimi nafahamu tu wapenzi wa Simba Sport Club.
Alikuwepo Kapuya, alikuwa na yani yeye ni shabiki kindakindaki, lakini alikuwa ni waziri wa serikali, lakini huja kumsikia hata siku moja kwenye mkutano wa klabu ya Simba anaenda kupiga kura na nini. Waangalia huyu Yusufu Makamba, huyu ni mwanachama ana kadi kabisa, lakini hata siku moja kwenye mkutano wa Simba kuchagua viongozi hana, kwa sababu wanaheshimu mipaka ya swala la mpira.
Kwa hiyo kwenye swala hili tutegemee serikali kuingilia kati, manake bodi ya ligi wanasema kitu ambacho kinawasumbua ni kupanga tarehe ya mechi. Pengine na Young Africans wasema wenyewe hawachezi kabisa.
Hapo bado wanaendelea, yani bado na wenyewe wanaendelea udhaifu wao tu, umeelewa? Kwa sababu barua ya Simba na ndio maana wanashindwa kufanya. Kwa sababu gani? Barua ya Simba itoa maelekezo kwamba taratibu zichukuliwe, yani sheria zichukuliwe pale pale. Ina maana ilikuwa mimi nilikuwa namtegemea kama huyu nani, huyu engineer Hersi, umeelewa? Yes, rais wa vilabu. Simba klabu sio klabu. Si klabu. Ilikuwa natakiwa avae ngao ya kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, na ingemjengea jina mpaka hata mashabiki wa Simba tungempigia saluti, lakini kwa sababu hajitambui Kaenda kwenye mkumbo wa manyumba na yeye kaingia umo umo, hajitambui, na yeye akazima simu yake akaacha mambo yaendelee kula. Lakini yeye wale nani huyu hapa Engineer Hersi alikuwa ana uwezo wa kuokoa dabi ya Kariakoo ikachezwa kwa simu yake moja tu. Kwanza angefika pale, nimekuja hapa sio rais wa Yanga, nimekuja hapa nikiwa kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, nimekuja ana power ya moja kwa moja, na ndio maana ile dongo ambalo lilopigwa hapa amepigwa yeye, hajapigwa Yanga, kapigwa yeye, ajitathmini, kwa sababu yeye itakiwa aende pale au atumie ngao ya mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, sababu hii Simba ni klabu na nyie Yanga ni klabu.
Kumbe pale alikuwa na nguvu.
Hapo kuna shida gani? Hawa makomando sio wametuzuia makomando kina nani? Nyie nani kawatumeni pale? Jumanne Mlilo, kamata au weka ndani.
Wale wote wale.
Weka ndani. Mechi inachezeka pale.
Ingewezekana kweli hiyo?
Ilikuwa inawezekana, inawezekana na inawezekana. Ukiwa kiongozi mwenye msimamo inawezekana, inawezekana, inawezekana. Sasa kashaingia hapo kwenye matamko hapa, bado itakuja tamko sio la vijana, itakuja tamko la kina mama ambao sasa wote wanamjaza, yani wanashinda hata kikaa yeye peke yake ajadili analiendelea swala hili anashindwa. Kwa sababu Yanga kwa tatizo hili wana makosa mawili.
Makosa mawili. Kosa gani na kosa gani?
Aha, sawa sawa. Kosa la kwanza kuizuia klabu ya Simba kufanya mazoezi wakati kanuni inamtaka afanye mazoezi.
Wenyewe hakuzuia sasa.
Sikilize. Hao mabouncer ambao mpaka kwa nini jambo la nani? Kwa sababu Simba wana akili. Simba kuna watu maintelijensia. Simba kuna watu mashushushu ambao yani wanaufahamu mpira in deep A to Z. Walipofika pale wamechukua maeneo yote, wamechukua picha za video zote, wakapelekea bodi ya ligi. Na ndio maana bodi ya ligi Boy Manda alisema mechi ipo. Lakini baada ya kuwekewa na ushahidi mezani pale, na ndio maana video zile wanagundua mabodyguard wa Yanga kwenye mechi za nje wapo, kwenye mechi za ndani wapo, KMC wapo, kila sehemu wapo, akienda Ally Kamwe wapo, kila sehemu.
Zile video.
Utakwepa vipi wewe? Na kamera za uwanja utakwepa vipi? Na ndio maana kosa la kwanza ni hilo. Na kama akienda kasi kule na kasi nani huyu wale Sikaria akitaka kuwakomesha hawa wanashushwa daraja, yani wanapotezwa katika ulimwengu wa soka. Na kwambia yani kwanza na barua yao kwanza inachotakiwa kwanza sheria. Mimi nawafundisha watu wa Yanga.
Wafundishe tumalize.
Mimi nawafundisha watu wa Yanga maana kwamba wakate rufaa kwenye kamati ya rufaa ambayo ndio FIFA wameuondoa mpira kwenye mambo ya siasa. Wameunda hizi kamati za nidhamu na kamati ya nini ya rufaa, ndio hizi zinatambulika na FIFA. Bodi ya ligi huwezi kutafuta nani, haitambuliki na FIFA bodi ya ligi. So umeelewa? Bodi ya ligi haitambuliki na FIFA. Watu walijua wanavyozungumzia mambo ya mpira. Ilikuwa natakiwa baada ya kuondoka na kwenye 100,000 zawadi. Natoa zawadi kwa Cawabe nani Cawabe Media wapate kufuturu. Naomba niletee yani naomba niletee kuna kesi gani Yanga ameshinda kule kasi.
Kuna kesi gani?
Yanga ambaye ameshinda kasi ambayo ipo.
Na mtazamaji wa Cawabe Sport unaweza ukacomment hapo chini. Kuna kesi gani ambayo Yanga ameshinda kasi, utapata zawadi hapa.
Zawadi ya 100,000 nitafute Mwaipaja OG, katibu wa masuala ya ulinzi na usalama wa kijio cha Mwembe Simba. Kwa hiyo fanya mambo yako uko salama na amani.
Okay, shukrani.
Asante.